Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabaje wanafunzi wa darasa la saba? Na leo tutaangalia msamiati kuhusu visawe. Tutaangalia msamiati kuhusu visawe. Kwa tofauti ya visawe, vitate na vitawe. Tuseme vitate ni wanafunzi na maneno yanayotatanisha kimatamshi. Kwa mfano, sana na zana, hivi ni vitate. Dhamini na dhamini, hivi ni vitate, kwa sababu yanatatanisha kimatamshi, yanatatanisha kimatamshi. Na vile vile kuna vitawe. Vitawe ni wanafunzi mabingwa, na vitawe ni na maneno yaliyo na maana zaidi ya moja. Kwa mfano, ni mzazi wa kike na vile vile hali ya kumiliki kitu. Kitawe kipi hicho? Nina. Nina ni mzazi wa kike na vile nina ni hali ya kumiliki kitu. Kwa hiyo leo tutasikita mizizi katika visawe. Visawe ni nini? Na mwanafunzi, na kwa neno sawe na kwa neno sawa. Kwa visawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Maneno yaliyo na maana sawa. Maneno ambayo yanamaanisha sawa ni visawe. Kwa mfano, nitumia neno visawe hutumika sawa kuhakikisha kwa ujiradidi kwa kutumia neno moja katika sentensi. Hali ya kurudia rudia neno moja, badala yake natumia kisawe chake. Kwa mfano kusema Nina, kisawe cha mama. Nina alienda sokoni. Nina alienda sokoni. Kisawe cha sokoni cheteni au gulioni. Kwa hivyo unasema Nina alienda gulioni. Nina alienda cheteni. Kwa hivyo visawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Kwa angalia leo mfano wa visawe. Kwa mfano, kisawe cha afya. Kisawe cha afya. Wanafunzi hawa wana afya nzuri. Afya inamaanisha nini? Na siha, rahi au zihi. Hivi vyote ni visawe vya afya. Ana siha jema, ana zihi jema. Yaani mfano wa visawe. Kuna kisawe cha mnyama. Kisawe cha mnyama, ana unyama ndani yake, ana utu huyo, ana unyama, kumaanisha kisawe cha mnyama ni hayawani. Hayawani, ana uhayawani ndani yake. Hayawani. Kwa hiyo ni kisawe cha mnyama. Kuna kisawe cha mavazi. Kisawe cha mavazi. Mavazi, na amevalia mavazi mazuri. Kisawe chake nini? Amevalia lebasi nzuri. Amevalia lebasi nzuri. Kuna kisawe cha neno ukuta. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kisawe cha ukuta ni kiambaza. Kiambaza. Hiyo ni visawe. Kiambaza cha nyumba yao kilibomoka. Hiyo kumaanisha ukuta wa nyumba yao ulibomoka. Kwa hivyo unapoangalia kuhusu visawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Kisawe kingine tutaangalia leo ni kisawe cha friji. Kisawe cha friji ni jokofu au jirafu. Jokofu au jirafu, ikiwa ni kisawe cha friji. Kuna kisawe cha kitenzi tangaza.
Alitangaza bei. Kutangaza ni sawa na kunadi. Kunadi ni sawa na kutangaza. Kisawe cha umri, ani vijana wa umri mmoja. Kisawe cha umri ni hirimu au rika, hani wa rika moja. Kwa hivyo ngeli inabadilika, lakini jina linamaanisha sawa. Kwa hivyo kwa mfano, kila mwanafunzi ana wajibu. Kisawe cha wajibu ni dhima au lengo. Wajibu ni dhima au lengo. Kila mtu alikuwa na wajibu wake, alikuwa na dhima yake, dhima ya. Kwa hivyo unapoangalia visawe unazungumza maneno yaliyo na maana sawa. Kwa mfano, kisawe cha kipusa ni kidosho, kisawe cha jimbi ni jogoo, kisawe cha baba ni abu, kisawe cha mwanaume mkongwe shaibu, kisawe chake ni buda. Buda. Kwa hivyo kwenye vitabu vya darasa vinavyolenga silabasi darasa la saba vina visawe. Kwa hiyo natumai kwa utadurusu zaidi kuweza kubaini visawe, yaani maneno yaliyo na maana sawa. Asanteni kwa usikivu wenu.